2024. Utangulizi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa Monduli Fredrick Lowassa, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako wewe pamoja na familia yako kwa ujumla. Mheshimiwa, tunakushukuru kwa mchango wako kwa kufuturisha waumini wa Kiislamu sehemu tatu Monduli, Makuyuni na Mtwambu. Tukupongeze kwa kujali watu wako. Umeonyesha ushirikiano mkubwa na mapenzi kwa waumini wa Kiislamu wa Monduli. Mungu akubariki na tutaendelea kukuombea usiku na mchana kwa ukarimu wako. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mpango wa muda mrefu wa ujenzi wa msikiti mkuu wa wilaya, msikiti wa ghorofa ambao utakuwa wenye hadhi ya kiwilaya. Namba mbili, Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango wa muda mfupi tunahitaji kuwa na sola ya milioni 4,500,000 kwa ajili ya msikiti huu. Pindi umeme unapokatika huwa tunapata wakati mgumu kuswali giza za swala za usiku. Kupata sola hiyo tunahitaji kuongezewa kiasi cha shilingi milioni 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunategemea utapokea changamoto zetu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba upokee risala yetu ya waumini wa msikiti mkuu wa wilaya Monduli, risala iliyosomwa kwako tarehe 5 mwezi wa 3 2024. Aidha, tunatoa shukurani nyingi kwako pamoja na uongozi ulioongozana nao kuja kufutari pamoja na sisi. Tunakupenda na tunakuombea Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa pamoja tunatoa shukurani hizo, waumini waendelee kukuombea dua na Mungu akubariki. Asante.
Katibu wa mkoa, shehe wetu wa wilaya, shehe wetu wa kata, viongozi wote wa kiimani ya Kiislamu wa wilaya Monduli, wazee wetu wa Monduli waweza kufika hapa, viongozi, waheshimiwa madiwani, wenzangu wa Monduli, salamu aleikum. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, kwanza kipekee nichukue nafasi hii tena kukushukuru sana kwa heshima ambayo umetupatia wana Monduli leo kuja kushiriki dua, lakini pia na chakula na iftar kidogo ambayo ilikuwa imeandaliwa. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, mkoa huu una wilaya nyingi, lakini imekupendeza wewe kwamba uone leo ni sawa kushiriki na Monduli. Kwa kweli kwetu ni heshima kubwa sana, tunakushukuru sana, karibu sana tena. Wenzangu wana Monduli, nichukue nafasi hii kabla ya kusema chochote mbele ya Shehe ya Mkoa, niseme kutoka moyoni, nikiongea kwa niaba ya familia na kwa niaba ya Boma la Lowassa. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, wana Monduli hawa ambao saa nyingine kwenye mambo ya majonzi kama yale, kila mtu anakimbilia kwa imani yake na kila mtu anajifungia chumbani akisali kwa imani yake. Lakini kwa kweli Shehe wa Mkoa, ndugu zetu hawa wa Monduli watushika mkono na kutufariji vizuri sana. Tunawashukuruni sana sana sana. Hamkuona mipaka ya imani yenu, mlifahamu tu kwamba sisi sote ni ndugu, na kweli ndivyo ambavyo malezi tulipata. Kwa kweli kutoka moyoni, Shehe wa Mkoa na wenzangu wa Monduli, viongozi wote wa Kiislamu Monduli, na washukuruni sana sana kwa niaba ya boma. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, leo tumekuja kuomba dua. Tumeomba wenzangu tufanye dua ambayo tutakuwa tunamshukuru Mungu na kuendelea kumwombea Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa miaka yake ya utumishi, miaka mitatu. Miaka mitatu ya utumishi kwa Tanzania, lakini miaka mitatu ya utumishi ya upendeleo kwa jimbo na wilaya ya Monduli. Kwa kweli Shehe wetu wa Mkoa, tumeomba watu tufanye dua hii na watu wote wameipokea kwa mikono miwili. Tunakuomba sana mfikishe salamu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mambo ambayo yamefanyika Monduli kwa miaka mitatu ya utumishi wake ni mambo ambayo hayajawahi kutokea kwa miaka mingi sana. Kwa sisi kwa kweli tunasikia kwamba tumependelewa sana. Ni mengi, hili sio jukwaa la siasa. Tumekuja kushiriki sadaka kidogo na iftar kidogo. Nimesikiliza risala. Kabla risala haijasomwa nilikuwa naongea na Sheikh wa wilaya. Nikakumbuka miaka ile kwa kidogo ambacho baba alishiriki kwenye msikiti huu. Na mimi wakati nakuja nikasema angalau nije leo na zulia, angalau basi kidogo nitakumbushia. Lakini pia nikasema jamani, ni siku nyingi, hili jengo bado linatosha. Kwa lakini risala imejieleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kabla sijasema chochote kuhusu risala, naomba niseme nimekuja na sadaka kidogo. Na sadaka unashirikisha wenzako nao wanakusaidia. Nimeshirikisha wenzangu kuhusu sadaka ya Waislamu Monduli na nikakabidhiwa tani moja ya sukari, nikapewa tani moja ya unga wa ngano, nikapewa tani moja, maana kwa kama tani ya mafuta ya kupikia, nikapewa na tani moja ya mchele ambayo inafika Jumatatu. Kwa hiyo vyote vimekabidhiwa pale ofisini kwangu. Tumeanza leo kugawa sadaka kuanzia pale Mtwa Mbu, tumegawa Makuyuni, tumekuja kugawa kwenye msikiti wetu hapa Monduli mjini, lakini tutaendelea kugawa kwa vituo vyote ambavyo vina uhitaji. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba kwa kweli tumejaliwa kwa sadaka nzuri na yenye neema ya kumalizia juma letu hili la mfungo. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, nimesikia risala makubwa ni msikiti na habari ya sola kwa ajili ya umeme. Naomba la msikiti niwe mkweli. Monduli mjini tunahitaji msikiti wenye hadhi kwa kweli. Kwa hiyo tusitoe majibu ya haraka haraka alafu tukapata kitu ambacho hakifanani na wana Monduli. Kwa kuomba kwamba hili tulibebe wote, tulibebe kama kweli ni kazi yetu, na mimi naamini liko ndani ya uwezo wetu, tutalifanyia kazi. Lakini naomba kwa heshima yako Sheikh wa Mkoa, naomba nijibebeshe hili la pili la sola. Namshukuru Mungu, mimi nimetoka Dodoma leo asubuhi, lakini familia yangu, mke wangu na watoto nao wameingia jioni hii. Bahati mbaya tu hawakuwa tayari kuja kushiriki iftari, lakini wako Monduli. Mimi hili la sola nitamkabidhi mke wangu Gloria, angalau atafanya hili la sola lote la shilingi milioni 4. Kwa hilo nitalifanya. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, baada ya kusema hayo nisiseme maneno mengi sana. Mimi nimefarijika sana kuweza kujumuika na wana Monduli tena hivi, kukaa kushiriki kidogo chakula kilichokuwa mbele yetu. Mungu ametuongoza, atuzidishie upendo, tukakae na amani, tukapiganie maendeleo ya wana Monduli. Baada ya kusema hiyo, jamani, asanteni sana na washukuruni sana. Shukrani.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa mbunge wetu wa Monduli, Waheshimiwa wazee wangu wastaafu ambao mmelihudumia taifa hili na kwa Monduli hususan, mimi natoa shukurani zangu za dhati kwanza kwa Mheshimiwa mbunge kwa yeye kukubali kushirikiana na ndugu zake Waislamu katika kuingiza furaha ndani ya mioyo yao. Kuingiza furaha ndani ya moyo wa mwenzako ni jambo lina malipo makubwa na ni kinga ya misukosuko katika maisha yako. Tumshukuru Mungu aliyekupa uwezo huo wa wewe kuwa na wenzako wa dini hii ya Kiislamu tofauti na mila yako. Tuwashukuru na wazee wetu ambao tuko nao hapa. Kwa kuja kwao hiki kikao kimepata thamani kubwa sana. Na hiyo ndio kanuni. Mahala pakiwa na watu wazima Watu wazima ambao wamekuwa wakilitumikia taifa, hapana shaka walikuwa hao wamepata kibali kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kuweza kuwapunguzia au kuwaelekeza wenzao mambo yatakayoweza kustawisha maisha yao. Ni jambo zuri, sisi tunawaombea Mungu. Tunamwombea Mungu mwenzetu mbunge wetu wa Monduli, na tunawashauri waumini wetu wa Kiislamu wawe naye, kwa sababu kwa kuwa naye tutakuwa tumejenga uhusiano mzuri kati yetu sisi na watu wa madhehebu mengine. Kwa hivyo muwe naye katika kila jambo. Yeye yumo katika ngazi ya uongozi na huenda atapenda tena kuendelea katika uongozi. Katika nafasi hiyo, muhakikishe kwamba lile analoelekeza muwe nalo kwa ajili ya mafanikio yake na kwa mafanikio ya mji wetu wa Monduli. Kwanza, kabla ya kufikia kwenye kumwombea Mungu Mheshimiwa Rais, nina maneno machache ambayo ni kama pongezi kwa wenzetu walioandaa futari hii. Wenyeji wetu wa Monduli wakishirikiana na mbunge wao wanastahiki pongezi, na pongezi yangu mimi inaweza ikawa fupi, lakini nitakayoitumia ni pongezi ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanabeba dawa, yanabeba huruma, yanabeba mapenzi, maombi ambayo au shukurani ambayo itakuwa ni baraka katika maisha ya watu wa Monduli pamoja na mbunge wetu. Kwa tendo hili ambalo limefanyika hapa, nimenukuu hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nitaomba mnivumilie niziseme zote. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa agizo, leo linatekelezwa katika maeneo haya kwa ushirikiano kati ya Waislamu wa Monduli pamoja na mbunge wetu. Agizo hilo la mtume wetu Muhammad linatekelezwa hapa leo. Agizo lilisemaje? Amesema Bwana Mtume, ubudu rahman, mwabuduni mwenye huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa at'imu ta'ama, na lisheni chakula, wa afshu salama, na tangazeni amani, tadkhulu aljannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Haya yote alhamdulillah yametekelezeka hapa. Mbunge wetu aliposimama alisema assalamu alaikum, ameingia katika agizo hilo la kutangaza amani katika nchi. Mbunge wetu ameshiriki katika kulifadhili jambo hili na watu tumepata chakula, tumekula. Ameshiriki katika kutekelezwa agizo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma waffiqna lis-siyam wa ballighna fihi al-qiyam wa a'inna alayhi wan nasu niyam wa adkhilna al-jannata bisalam. Tumuombe Mungu, tunyanyue mikono na mioyo yetu. Rais wetu mpendwa, Mwenyezi Mungu ampe mafanikio yale yote anayokusudia kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu, Mwenyezi Mungu amwafikishe. Yale yote mazito ambayo yamemkabili katika nafasi yake, Mwenyezi Mungu ayaondoe, na nchi yetu ndani ya mikono yake ibaki katika amani na salama. Uhusiano kati yetu sisi na watu wa dini mbalimbali, wa mila mbalimbali udumu kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Wenzetu walioshindwa ni kuvumiliana, sasa hivi nchi zao hazikai.
Kwa nguvu za rais wetu na viongozi wake, Mungu mpe nguvu ili tuweze kuishi maisha ya salama. Kila mmoja afanye lile ambalo linamfurahisha pasi na kumkwaruza mtu mwingine. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.